Alexander TV for professional update.
Blaza, kwanza nilipendeza, cha kwanza. Nisijitape sana, nilipendeza bro, nilivaa vitu vya gharama. Video take ya kwanza. Ya pili nikataka kushoot na maana nilikuja toka pale shule nikamwambia lazima blaza. Nilimtukana cha kwanza, nikatoka zangu, nikachukua boda nikapanda zangu nikaja nyumbani. Nikamwambia, wakanipigia simu, bofu, njoo tumalize simu. Hapana, kama nataka kumalizia njoo nishutie kwangu. Ndio ile take ya usiku nimeshutia kwangu.
Kwako hiyo.
Yaani naona usenge tena ukaa naye kwenye kamera ni usenge. Asije akanichukulia ni wazi yake sana wakati namshinda blaza. Nikaacha zangu nikashutia vingine vyote kwangu.
Au sio?
Yeah.
Nyagoman Beberu.
Mfupi.
Mbuzi ile.
Itombwe.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na leo kwenye exclusive interview niko na Mate. Mate, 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 malizia.
Te.
Au sio? Yeah. Niko na Follow Bugatti Kapulu Matete kwenye exclusive interview hapa, au sio? Ni Baba Kudrat hapa. Inakuwaje?
Salama kiongozi.
Kama kaa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Misha vipi?
Ya, taratibu taratibu tu zinaenda. Ya.
Naona msuko hapo.
Halali yangu bro, unajua mimi nilikuwa nipo kwenye kazi zangu fulani waga na suko.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nipo kwenye kazi ndio maana umeona mimi ni suko.
Mwili unazidi kunawili.
Kawaida bro, mimi sinaambiaga kila siku na pesa blaza, ingawa sipendi kujionyesha, lakini nimeacha naweza waambia tu watu kama nina pesa wajue.
Wajua kama una pesa.
Ya, kama nina pesa.
Au sio? Mr. Follow Bugatti.
Kapulu Matete.
Vipi Makudra anaendeleaje?
Makudra tupo fresh, niliwaambiaga 31 nitakuwa naye hapa.
Yeah.
Ya, ni halali atakuwepo hapa, mtamuona mtoto wangu.
Au sio?
Hiyo ni halali kabisa blaza.
Kudrat.
Ya.
Vipi mama nani tena? Mama T anaendeleaje?
Mama tena yupo fresh, nimemwacha yupo good, mke wangu yupo fresh kabisa.
Yeah. Au sio?
Ya.
Mama T.
Mama T.
Iskali.
Ya, my queen, my African queen, my princess.
Au sio?
Yes.
Yeah. Kwanza hongera kwa kazi zako na naona inazidi kukimbiza kabisa.
Ya, asante.
Au sio?
Asante, niseme asante tu.
Yeah. Kwa mapokezi yao anakuambia nini wewe?
Yeah, mapokezi yale yameonyesha tu kama mimi sisi ni wakubwa kiasi gani, tuseme na Itombwe pale mtu mfupi. Pale mapokezi yameonyesha huyu mfupi na kiboko naona kama huyu mfupi huyu
Huyu nani? Ambuzi ile blaza.
Itombwe. Mbuzi Itombwe. Kwa hiyo mimi mfupi, ule mfupi pale na Itombwe, kwa hiyo kazi ile kama mapokezi yamekuwa vizuri, amepokea kwa sababu mashabiki zangu na mashabiki zake, tuseme hivyo ndo walisubiria kitu changu na kitu chake kitakuwaje, tuseme wamekipokea vizuri, ndio maana mapokezi yamekuwa mazuri zaidi.
Au sio?
Yeah.
Tutafika huko. Ya kwanza naona kazi zinazidi kusonga mbele za lebo ya Follow Bugatti Bana Ponga Family.
Yes, halali bro, mdogo mdogo nadhani hivi umenikuta nipo studio.
Yeah.
Ya, kwa kuna kazi nyingine nakuja kufanya na msanii wangu, nadhani mtaona wasanii wangu bro. Ya, mtawaona.
Hivi kwa sasa hivi Follow Bugatti ana idadi ya wasanii wangapi?
Mimi na idadi ya wasanii wanne.
Wanne.
Ya, hapo hivyo ni kila msanii anafanya kazi zake. Yaani wote ninafanya nao makolabo, itapotea kwa channel yangu. Alafu kuna zingine kila msanii anafanya kwa sababu kuna channel yao ambayo tutaifungua soon, wataanza kufanyia kwa channel yao kazi.
Au sio?
Yeah.
Yeah, hivi mpaka sasa hivi Follow Bugatti ametoka True Music lakini yuko pale pale tu hajashuka wala nini.
Bro, mimi siwezi nikashuka, ile True Music ndio mimi blaza.
Au sio?
Kwa hiyo True Music ni mimi, kwa hiyo mimi kutoka pale ndo nishuke ni vigumu kwa sababu mimi ndo nilikuwa True Music pale. Labda waliopo kule washuke kuliko mimi.
Au sio?
Yeah.
Kwa sasa hivi unazungumziaje True Music?
Ni lebo nzuri, lebo ambayo mimi naipenda. Yeah, nawapenda, tuseme True Music nawapenda.
Au sio?
Yeah, nawapenda.
Hivi ikitokea fursa Follow Bugatti arudi True Music. Unaweza kufanyaje?
Yaani anazingatiwa sana.
Unarudi ba.
Wanazingatia sana maokoto.
Kuzingatia nini? Lakini ikiwezekana unarudi.
Kwa mkataba mzuri naweza nikarudi. Lakini bila mkataba bro siwezi nikarudi.
Alafu kwa mfano wanatia mkataba mzuri unarudi pale. Vipi kuhusiana na wasanii wako?
Bro, mimi wasanii wangu ni wangu tu, brother, hata nirudi True Music nirudi wapi? Yaani wasanii wangu ni wa kwangu tu. Yaani ukijua ni yani Bana Ponga lebo ni ya kwangu ya follow, mimi sio ya True Music bro. Na kusema tu no, acha wasanii bora niachane na True Music mazima. Sasa nikaacha wasanii wangu kwa sababu wale ndo nataka niwatoe wale kwa sababu wale ni mkono wangu wa kulia kwa kesho na kesho kutwa, watanisaidia vingi kesho.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Ikitokea kupiga collab na Young Fish na kama ndugu yako mlifanya naye kazi kwenye label ya Bana Ponga, I mean True Music, au sio? Kwa haraka haraka kwa sababu kuna kwa kile kidogo pale unaweza kumwomba shilingi ngapi?
Mimi sasa kama Young Fisi hata mimi bro.
Kwa nini?
Yaani nafanya bro, Young Fisi ni mdogo wangu. Nimemtoa mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikamuomba. Awali labda niombe anaweza kaniomba kijisikia, lakini sasa nikamuomba hata mia bro. Sasa kafanya kazi yoyote ile akijisikia tena kanitembeza navyotaka, kanilalisha njaa, kanishindisha jana, nikafanya naye kazi na nikaimaliza vizuri.
Au sio?
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho watu wakijui kuhusiana na Follow na True Music?
Yeah, wajui kama follow mimi ni mkubwa kiasi gani kwenye ile True Music, nilikuwa mkubwa kiasi gani. Na kwa sasa hivi wajui huku nilipokwenda na True Music sijui ikoje kwa sasa hivi. Kwa hiyo Cause nilitoka nikatoka na mashabiki zangu wote. Nikirudi tena narudi na nusu, wengine nusu wanabakia kwangu. Ya ndo kama hivyo bro.
Au sio? Yeah. Watu mpaka sasa hivi wanazidi kujiuliza ni kipi ambacho kilimpelekea mpaka Follow kutoka pale. Unaweza kuweka vipi mashabiki vizuri hapo kuhusiana na swala kuwa vipi Follow chanzo cha kutoka True Music ni kipi?
Ya tulishindanaga tu kwa masuala ya mkataba hivyo hivyo. Kwa hiyo na vitu vingine blaza, nyie tafuteni tu Martin Simon Rene Tunza. Watawaambia chanzo bro, watawaambia chanzo. Mimi sitaki nizungumzie huko sana bro, nipe mada zingine kuliko za True Music kwa sababu.
Au sio?
Nizungumzia kazi yangu imeendaje, mimi na mbuzi pale ule mfupilana, mfupilana ule Itombwe.
Mbuzi eh? Au sio?
Mbuzi Itombwe.
Ya, lakini mashabiki walipenda kuelewa sana kuhusiana na swala la True Music mpaka Follow anaanza kujitegemea na kujibeba. Au sio?
Ya mimi niliamua kutoka True Music kwa sababu nipige hesabu muziki wa True Music pale, unajua blaza unaweza kuwa unafanya makazi makubwa lakini kama una vitu vyako binafsi sasa sana bure. Kwa hiyo unafaa unafanya vitu vyako binafsi, mtu ambacho ule mambo ulitoka kwake wewe nasema kweli nimemkuza mtu na nimemtamani tena arudie nafasi yangu. Kwa hiyo ikakuwa ni vigumu kwa sababu haiwezi kawezekana kwa ule msanii akishamua hapana, haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo mimi nikaamua acha nitoke True Music nikajibebe, nitajipambania ninavyojua nitaweza kwa sababu mimi ni mkubwa bro. Mimi ni mkubwa, nikaona sababu ukubwa wangu nitaufanya na watu watanielewa tu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka FOG na leo nazidi kupiga mastori na Follow Bugatti Kapulu Matete CEO from Banaponga Family. Au sio? Nimemkuta studio hapa na tunazidi kupiga mastori. Mr. Lili Limi Cash, au sio? Au Mate Mate Mate. Au sio bana?
Yeah, ndo mimi kiongozi.
Wewe unakuwa ni unyama sana.
Bro, yani hiyo ni kawaida yangu. Nadhani kila jina langu lina ukubwa wake.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Ndio.
Ya, turudi tena nyuma kidogo. Kwanza hongereni tena kwa kazi yenu ile.
Yeah, nikidhani mimi bro, ile kazi lazima ingekuwa kubwa na lazima ingepokelewa kwa sababu inakuja kukutana na watu tuseme ni wakubwa.
Yeah.
Lazima kazi itazidi kuwa kubwa na isingekosekana kuwa kubwa kwa sababu ilikutana na watu wakubwa.
Au sio?
Yeah.
Idea ile alitoa nani?
Ile idea bro, tuseme ile idea ni mfupi ndo ametoka kwa sababu mimi nilikuwa naenda kufanya kazi, ilikuwa sitegemei kama ni aina kama ile. Mimi kwenda kufanya kazi nikapiga hata simu njoo karudilie verse ukacheki verse ulioandaa haijakaa vizuri. Kwenda kuta shaingiza vya kwake tofauti na vile ufikiria mimi. Kama shambulizi yake akisenge au jamaa vipi? Na mimi nikaweka blaza.
Kwa idea alikuja nayo Nyagomeni.
Yaani mimi nilikuwa naimba vitu vyangu vingine tofauti lakini kwenda kwa matusi kwa kumtukana kabisa kusema kweli.
Yeah.
Nilikwenda kwa kumtukana kidogo ila sikuingia sana.
Ulimtukana kidogo.
Kidogo nikataka kuonesha kwanza picha mbo chitombe kudadeki vitu kama hivyo. Lakini kufika kule mbele kuja kwangu rudia kuta jamaa mbona kaingiza usenge mwingi yani kanitukana ya kutosha na huyu jamaa asinichukulie poa.
Ulimtukana na kutosha.
Ya na mimi nikamwachia. Sasa mimi sipendi kumkalia mtu kimya bro. Mimi naweza najijua blaza.
Yeah.
Hata ule mwenyewe mfupi ananielewa akili zangu bro. Akifanya usenge mimi nikimuona simuonage lazima namuoneshaga show zangu. Kwa sababu mimi ni mkubwa naoneshaga ukubwa wangu sehemu yote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini nani aliyekupa mchongo kwenda studio?
Ni Glory Sadiki.
Gloria Sadiki.
Yeah, jamaa alinipigaga simu moja mbili tatu. Kwa kuna wasanii wangu, yaani nimega wasanii wangu. Nikaenda kule kuta kuna wasanii nikafanya kazi mimi mwenyewe binafsi nikakuta beat shachongwa nikapiga kazi. Nikarudia zangu bro. Baada hapo tena kanirudisha. Basi unajua nilikuwa shafanya kazi afu nishakula hela ya watu, hela nzuri tu. Hela bro, blaza ni hela ndefu sana.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi? Kama shilingi ngapi?
Sasa kosa ni malaki 4 5 hivi 4 ndio nilipewa hapo kwa kujiingiza audio. Kwenye video niliongezeka zingine.
Au sio?
Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Nilipewa laki 3, yani kwa jumla kama ni laki 7 tuseme.
Na upumbavu juu.
Na upumbavu juu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda ulivyosikia ni Nyagomeni ambapo mnaenda kufanya studio, kwa haraka haraka ulichukulia picha gani?
Bro, mimi kilichoniuma kuona mimi nishaingiza kazi isitoshe nilikuwa sifikiri kama kazi ni ya mimi naye. Ingekuwa na mimi naye bro singefanya maana simpendagi na sitompendaga mpaka nitakufa. Kuja kuta nishaingiza kazi naitwa nini kurekebisha nishaingiza kuna sionekane nimekimbia. Sasa nifanye kazi. Anaweza kana nimemkimbia.
Usionekane nimekimbia mechi.
Mimi namjuaga kama fika kale kama mtu kafidi amenikimbia kanasema kanisa akasema hivi. Sijui kama shafana yako interview kim shafana yako interview katangia hivi. Nikakuja kuta jamaa kama ingiza kaka ameingiza sasa tu hata tufanye hivyo hivyo hakuna budi. Mimi akili zangu itasha tu odd. Jamaa blaza ni hatari. Yaani nikifikiria hii kesi kazi imefanyika bro mimi sielewi. Mpaka imefikia kupostiwa ni mimi yani sipati hata picha kidogo. Yaani sielewi kama imepitaje.
Au sio?
Na sijui kama ni ujanja gani umetumika mpaka hapo.
Au sio?
Yaani sielewi kabisa.
Na ilikuwaje mpaka ikapostiwa kwenye channel ya Follow Bugatti Kapulu Matete?
Kwa mwenyewe brother nilikuwa mtu wa kwanza kupinga sipostiwe kwa channel yangu.
So ilikuwaje mpaka ikafikia tu ukakubali na ukaamua kuposti?
Sio mimi niliopost bro. Yaani kwa sababu nitakuwa ni bosi wangu.
Maana nisome yani bro, kusema ukweli kama nimepost ile kazi Mwenyezi Mungu anajua mimi sijaposti kazi blaza.
Yeah.
Na mimi sijui kama ni kucha, kwa sababu channel yangu sinayo mimi na bosi wangu. Kuna kazi na postigi lakini sikuposti bro. Kwa sababu imagine kwenye channel yangu nilipromote leo na saa 3 kazi yangu itapanda. Lakini ukaja imagine kazi ya kupostiwa saa 3, ilipostiwa mida kama ni saa 4 kama ni saa 5 blaza. Sasa mimi ni promote saa 3 ni posti saa 4 saa 5 mashabiki wangu wanichukuliaje?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikukifikiria na nilikuwa sizani na nilikuwa sipendaji na nilikuwa sipendi.
Au sio?
Yeah.
Labda ile kazi ambayo ulikuwa una promote utaiposti saa 3 ilikuwa ni kazi ya nani?
Yaani ilikuwa ni kazi yangu ambayo tulikuwa nafanya na msanii wangu wa mpya.
Yeah.
Kuja kuta hivi nimetumiwa linki kule kwenye SMS ya YouTube kuna Dex. Ala. YouTube yangu nimepost nikakuta hivi kila siku nimepostiwa huko.
Yeah.
Nikaacha kuposti kazi yangu. Sasa acha tupelekeana na hii.
Au sio?
Tukaendana na hiyo moja kwa mpaka imefika mbali blaza.
Wakati wa shooting ilikuwaje?
Bro, wakati wa shooting blaza, tuseme mimi niliitwa nipigiwa simu na Side.
Yeah.
Oh, bofu anataka bofu. Bofu uko wapi? Nipo nyumbani. Vaa kwanza vizuri, kwanza tushike picha hapa. Nikushike picha hapa ya kubandika kwa vitu vya Nyaru Festival hivi nini. Kuja bro. Nikafika mpaka pale maeneo ya shule nakuta mchiriko. Madesa tofauti sema la. Bwana sielewi bofu. Fanya tiketi chako kiteke hapa tumalize. Nyago atapost naye atakuja first siku yake nyingine kwa sababu mwenye video anaanza idai sema anakubali sema swali ambaye tumie langu nyingine. Akaongeza hela pale nikaingia kwenye shooting. Ndio mrefu mfupi na akajileta. So kuna deki huyu jamaa mbona sielewi hata nikuunganishaje?
Mfupi yule.
Mfupi mpaka shooting imeisha bro, sikusema naye wala kugusana naye.
Au sio?
Maana simpendaji blaza na sitompendaga.
Au sio?
Ngaji ana kajina kadogo.
Anakaje?
Kajina kadogo ya ila hajui. Ana kajina kadogo ila hajui blaza.
Hajui kivipi?
Blaza ule mimi namshinda. Nadhani mnaelewa mimi namshinda. Alikuja nikaja nikampita na nikawa sawa sawa naye na kumpita. Kwa hiyo yule hajui. Ndio maana sababu hajui kwa sababu nilimkuta yupo nikakutana naye tukakuwa sawa sawa afu nikampita.
Yeah.
Yoji nimuonesha najua. Hajui blaza. Hajui.
Au sio?
Yes.
Kwa unahisi ni kitu gani ambacho ulimfundisha pale au ulimuonesha akajifunza japokuwa mkuongea?
Kwanza aliona action zangu. Alijua kisi mimi, yani alijua mimi yangu kwenye kamera. Alikuwa anaona tu mbalimbali kwa hajanisikiaga. Akanisikiliza studio, maana baada ya kuja alikuta sinishaingiza, akasikiliza ukubwa wangu studio, akaniangalia kwenye video. Blaza kwanza nilipendeza cha kwanza, nisijitape sana nilipendeza bro, nilifanya vitu vya gharama. Video take ya kwanza, ya pili nikataka kushoot naye, maana nilikuja toka pale shule nikamwambia lazima blaza. Nilimtukana cha kwanza nikatoka zangu, nikachukua boda nikapanda zangu nikaja nyumbani. Nikamwambia, wakanipigia simu, bofu, njoo tumalize. Hapana, kama nataka kumalizia njoo nishutie kwangu. Ndio ile take ya usiku nimeshutia kwangu.
Kwako hiyo.
Yaani naona usenge tena ukaa naye kwenye kamera ni usenge. Asije akanichukulia ni wazi yake sana wakati namshinda blaza. Nikaacha zangu nikashutia vingine vyote kwangu.
Au sio?
Yeah.
Nyagoman Beberu.
Mfupi.
Mbuzi ile.
Itombwe.
Au sio?
Yeah. Hiyo ndo majina yake, Itombwe mfupi, au mengine siyajui blaza.
Da. Beberu. Mbuzi la kibembe.
Itombwe.
Au sio?
Hey, Itombwe ndo najua blaza, mengine mimi siyaelewi. Sijui nasema nini hapo.
Yeah. Yeah. Na jana tulifanikiwa kupiga mastori na Mr. Nyagoman Beberu. Akazungumza kuwa ile ngoma ilipostiwa kwenye channel ya Dogo kwa sababu kwanza Dogo ni mdogo tu.
Final.
Then tulimsaidia ili aweze kupush labda angalau channel yake. So kwa kauli kama na hizo unazungumzia vipi?
Nilijua kwenye maka nasema yani mshafanya kwa interview sijui. Mshapost eh?
Au sio?
Sema jana tu sikupenda kufuatilia sana mambo yenu kudadeki. Yaani jamaa mwache aongee. Mwache aongee kwa sababu mtoto hajuagi anachokiongea ni kitu gani.
Mtoto.
Kwa hiyo anaongea sio kijua. Kwa akili zangu blaza, mimi naweza kutoa kitu tumefanya. Kwa mfano mimi tunaenda mombe Nyago collab afu ni post kwenye channel yangu. Naweza nikamwomba collab kwa akili zako wewe. Au kabisa mimi naweza kupost kitu chake kwenye channel yangu. Ni kwa sababu blaza, nilikuwa sina hata hizo akili. Yaani ilikuwa haipo bro.
Yeah.
Kwa hiyo bro, yani kwanza ukikutana nao ambaye follow sema hivi ukimzoea sana atakuwa anakupiga blaza. Maana nimechukia sasa blaza. Mimi nimefika hatua nimechukia bro.
Utampiga.
Bro mtampa makofi. Mimi ni mfupi yule blaza, mimi ule mfupi naenda naye wapi? Ni kitu na blaza, yani mtu ameniuza amenikera blaza. Kuonekana mimi nimeomba vitu ambavyo havipo bro, amenikera.
Au sio?
Ya amenikera kabisa.
Nakubali sana.
Yeah.
Utakuwa unambutua.
Bro, mwana so mimi nimeshaumia sana bro. Ndio afika kuongea kauli kama hiyo bro, ndio tumempusha. Amenipush wapi blaza? Amenipush wapi blaza?
Mama kumpush dogo, channel bado changa ile.
Sio changa bro, ifike pale bro kuja postiwa kazi tano pale blaza. Na hivyo nilikuwa sishiki sana. Je, ningeshika kuwaje blaza? Singekuwa kuwa mbali.
Yeah.
Acha mambo yake blaza.
Au sio?
Niache mada za umsenge maana alikuwa rafiki yangu sio ndugu, mimi ni Mzoba. Yes, sijui ni kabila gani sielewi. Unaona? Kwa hiyo mimi sio ndugu yake na sisi kwa ndugu yake na atope na sitampenaga.
Yeah.
Kwa watu waache mada za umwehu.
Yeah. Kipindi kwanza turudi kidogo, kipindi mlikuwa shooting na mkakutana, labda unaona ni changamoto gani ambazo alimpatia director?
Bro, kwanza ni anapenda kuongea ongea sana.
Sababu director alikuwa anatamani alie. Wende hivi anaenda vya kwake sasa kudadeki. Wewe unanichanganya kwa sababu ya mbona nataka kutoka ndio nichukua boda blaza nikasirika zangu nikaenda. Kwa nikapa bro, yani alimsumbua director mpaka basi blaza. Mpaka mimi nikamwona nikachukua boda boda nikaenda zangu.
Du.
Mkimtafuta director atawaambia.
Au sio?
Mumtafuteni kwanza Side bro awaambie.
Da.
Yeah, atawaambia tu. Nadhani kama ni mkweli atawaambia ukweli.
Yeah.
Yeah, bro Nyago ameniuzi.
Amekuuza.
Ameniuzi sana.
Nyago man.
Eti Nyago mfupi kameniuzi, kameniuzi.
Mbuzi.
Itombwe ameniuzi.
Mbuzi la kibembe leo.
Itombwe. Itombwe brother. Ameniuzi sana.
Au sio?
Okay.
Nakubali sana. Kama kawaida mimi ni Thomas Comeback F4G, tunazidi kutiririka na voko za Kivampire pamoja na Follow Bugatti, Kapulu Matete, Mr. Lee Lomikash. Au sio bana? Ya labda neno lolote la kushare pamoja na mashabiki na neno la mwisho kwa mbuzi la kibembe Nyagoman Beberu, mtoto wa Lembe, au sio? Na pia neno la mwisho kwa mashabiki.
Bro, mimi nitasema mashabiki zangu nawapenda. Nidhani niliwaambiaga eti bana Nixbo True Music tafuteni kwenye account yangu ya Follow Bugatti OG. Sasa hivi nadhani mmeanza kunipata. Na kuhusu wewe mfupi, wewe mfupi, wewe Itombo wewe sikupendi, siwezi nikakupenda na siwezi nikakupatia hata moja kwa sababu wewe ni mdogo kwangu na utazidi kuwa mdogo. Na siku moja yani usijichanganye ungie kwenye 18 zangu. Mbwa wewe. Naisha maana ameshaniuzi bro. Tamani hata ningekuwa hapa ningempigia makofi bro. Anaongea usenge, anakuja kuinterview anaongea usenge wake blaza.
Au sio?
Yeah, nimeumia bro.
Umeumia sana.
Nimeumia sana mtu kuniambia masuala ya kisenge kama hayo. Eti sijui amenipusha wapi blaza.
Au sio? Okay, neno la mwisho kwa Nyaru Festival.
Sasa siku hiyo blaza ndo nitataka yani hapo okay na sasa hapo ndo ukubwa mtauona. Nadhani pale kwenye kazi nadhani nimeona hakujaonekana mkubwa kwa upande mwingine, nadhani mashabiki zangu washajua mimi nimefanya ukubwa gani.
Yeah.
Lakini watu wimbo ulimbika kama hakuja kuwa mtu aliyoshinda. Lakini nadhani kwa uimbaji wangu bro na quality zangu za video mmeona nani ameua. Nadhani mashabiki zangu wameshajipatia comment. Siku hiyo blaza 31 hiyo blaza.
Yeah.
Oa. Nyaru Festival ndo nasubiria sasa mnijue mimi niko wapi blaza. Yaani sitasema ila siku hiyo ndo mtapata utamu wangu. Sitakuwa na mengi ya kuongea, sema tu 31 tukutane, muone utamu wangu.
Au sio?
Yaani basi hivyo.
Nakubali sana.
Asante sana.
Mr. Follow Bugatti.
Kapulu Matete Kiboko Big Daddy Lumi Cash.
Limi Cash. Au sio?
Ya babake Kudra.
Uncle
Bana follow Uncle Ame.
Bana Nyago Uncle
Mfupi.
Au sio?
Yes.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi Amos Kambi aka 4G, tuliupiga mwingi na Follow Bugatti, Kapulu Matete, Mr. Lee Limikash kiboko huyo, au sio? Behind camera niko na director P Chance, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.